Endelea naye. Doni hana uwezo wa kujichagulia mwanamke. Mimi ndo napaswa kumchagulia mwanamke. Najua umempenda sana Doni na Doni kakupenda sana wewe, lakini ila nakupa tahadhari, nakupa tahadhari. Nimezungumza mara hizi, achana na Doni wewe na familia yako, achaneni na mwanangu.
Jiona niko njia panda, roho yangu inauma,
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, habari ndo hiyo.
nimetupiwa mzigo wa majanga.
Karibu sana mama.
Mama mama, ona nakosa jawabu, mimi nifanye nini mimi? Kwangu naiona adhabu, haki ya Mungu, roho yangu na moyo maumivu. Hebu niambie mama yangu, mimi si
We nini, una tatizo gani?
Mama yani hata sielewi, yani hata sielewi yani.
Maana nakuona unahangaika unahangaika, utafikiri mama anaumwa uchungu.
Sio hivyo mama.
Ila
Yaani hapo unavyoona mimi nimetoka kwa Feti. Umeona? Yaani ghafla tu Feti kabadilika. Simuelewi. Amekuwa mbogo si yule. Yaani ni kama naongea na mtu nilikuwa naongea na mtu mwingine kabisa, si yule. Yaani simuelewi, yani sio amepatwa na nini, sio amekumbwa na kitu gani, sio pepo gani limemuingia, sijui hata nifanyaje.
kasemaje?
Yaani mama Feti kaniambia tuachane, nimuache na maisha yake.
Kwa hiyo
Yaani mama, hili mimi naongea niko nimechanganyikiwa mama, wewe una linafurahisha. Mbona mama lifurahishi hili?
wewe, hilo ni la kukuumiza kweli. Sasa achana na mambo ya ndoa.
Sasa mama, yule Feti mimi ni mchumba wangu na ambaye nataka nimuoe. Alafu mama ujue, mama mimi nampenda Feti, alafu Feti alikuwa ananipenda. Sasa najaribu kukuwaza hapa, imekuwaje ghafla tu? Amekumbwa na nini? Itokee ananiambia bwana, mimi niko ridhaa wewe kuoa, kama utapata mwanamke mwingine, mimi kuanzia leo kwangu siji na sikutaki, sikupendi. Unajua hii kitu inachanganya kichwa.
Nikwambie mwanangu, achana na masuala ya ndoa. We chapa, songa mbele. Lakini kazae huko mjukuu wangu uniletee nilee, bado na nguvu, nitalea mjukuu wangu.
Lakini sasa mama, kuna misingi ya dini, sawa? Misingi ya dini, mama, ndoa ni baraka. Kwa hiyo nataka mimi nizae zae tu kama kuku au kama mbwa tu, yani zae zae tu ovyo ovyo, nisizae kwenye misingi ya ndoa kweli?
Wewe sikiliza, funika kombe mwana haramu apite. Mtoto ni mtoto tu. Nimekwambia hivi, chapa mara moja, ondoka. Kazae mtoto, mjukuu wangu niletee, nitalea.
roho yangu inauma, nimetupiwa mzigo wa majanga.
Swala la ndoa hilo sahau, imeisha hiyo.
Mama mama, ona nakosa jawabu, mimi nifanye nini mimi? Kwangu naiona adhabu, haki ya Mungu.
Mimi sioni kama hayo maswali yako unahoja ya kuni, yani kuna haja ya kuniuliza mimi hapa. Hayo maswali yako nadhani ungeenda kumuuliza mama yako.
Sasa mama yangu akafanya nini hapa?
Doni, kitu ambacho ukijui, mama yako alikuja hapa na amenipa maneno ya vitisho sana, yani makali sana.
Mama? Yaani mama yangu alikuja hapa nyumbani.
Mama yako kafika hapa na kanitia mikwala sana.
Alikuja hapa mama?
Alikuja ndio mama yako.
Makubwa.
Kaja kaniambia kwamba mimi niachane na wewe. Doni, mimi nakupenda sana, lakini kwa maneno ambayo ameongea mama yako siwezi kuvumilia kabisa. Siwezi kuvumilia kuwa na wewe, kwa sababu nikiwa na wewe, alivyodai mama yako, nikiwa na wewe nitaingia matatizoni mimi na familia yangu. Sasa mi familia yangu naipenda. Kama naipenda familia yangu, siwezi nikaingiza familia yangu kwenye matatizo kisa mapenzi. Haya ni mapenzi tu yapo.
Kwa hiyo wewe umeamua kuachana mimi serious sababu ya mama.
Mama yako kasema tuachane mimi na wewe, na tusivyoachana mimi na familia yangu tutaingia kwenye matatizo. Aya, mimi najua nini ambacho mama yako amekizamilia kwenye familia yangu. Mimi naipenda familia yangu Doni. Kukupenda kwangu mimi wewe wala isiyo tatizo. Mimi naipenda sana familia yangu, japokuwa na wewe nakupenda. Mimi kubwa kuliko nililokuitia hapa ni hilo tu.
Kwa hiyo hapo acha tu mimi niondoke.
Yangu inauma, nimetupiwa mzigo wa majanga.
Wewe panda gari yako, mimi ngoja niingie ndani.
Mama mama, ona nakosa jawabu, mimi nifanye nini mi? Kwangu naiona adhabu, haki ya Mungu, roho yangu na moyo maumivu.
Doni.
Roho yangu inauma, nimetupiwa mzigo wa majanga.
Doni. Oa Doni.
Inakuwaje?
Mama mama, nakosa jawabu, nifanye nini mi?
Kwani vipi ndugu yangu? Mbona toka umefika umefatukaza kujinamia na kwaje bwana?
Sasa mwanangu.
Kwangu naiona adhabu, haki ya Mungu, roho
Siko sawa tu.
Hauko sawa?
yangu na moyo maumivu.
Kivipi sasa?
Bwana ni mama yangu.
Mama?
Mama bwana, kila nikipeleka mchumba au mwanamke kutaka kumuoa, mama unikatalia. Hataki kabisa kusikia swala la kitu ndoa. Mamangu huwa anakataa. Yaani anagoma yani. Alafu no reason, yani hakuna sababu ya msingi ambayo inamfanya mama agome. Nimempeleka mwanamke wa kwanza amemkataa. Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wote amewakataa na no reason.
Doni, unajua hata mimi pia sielewi. Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka Feti naye pia hamtaki?
Huyo Feti nimempeleka jana nyumbani jana kumtambulisha. Ilo jicho mama ilo mkata Feti. Na leo jue macho anaongea. Yaani ilimkata jicho kiasi cha kwamba yule binti aliaga aliondoka. Nataka kumfuata mama kanizuia. Utakwenda wapi? Kwa hiyo sijajua. Kwa hiyo kuja kukuuliza, wewe unadhani kwa nini mama ananikataza nisiwe na, yaani yeye ameruhusu niwe na mpenzi? Lakini nikitangaza ndoa tu hiyo ni vita.
Lakini Doni, nisikize rafiki yangu. Ujue mama ni mtu mzima. Pia anajielewa na ana akili zake timamu. Sawa? Kwa hiyo yaweza kuwa wanawake wanaochukua wewe na kumpelekea mama ikaonekana sio sahihi kwa upande wake yeye au upande wa kwako wewe.
Musa, ingekuwa mwanamke mmoja au wawili ningesema sawa. Mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hapa kuna sababu.
Sasa nisikize. Hivi wewe ushawahi kukaa na mama hivi ukamuuliza mama kwa nini wanawake ninaochukua mimi na nikakuletea hapa wewe huwataki? Ni kitu gani kinachosababisha? Ushawahi kumuuliza hilo swali?
Na ndio maana leo nimekuja kwako Bwana Musa uje kunishauri. Jioni ya leo nilipanga nikamuulize mama kipi hasa au hipi hasa sababu ambaye inafanya yeye anizuie mimi nisiwe na maisha ya ndoa.
Feti, Feti, Feti we, simsikilize huyo mama. Feti na kuomba nielewe, upande wangu simama. Siri ya mama niweke wazi. Oh, siri wewe. Siri ya mama niweke wazi.
Oh mama, karibu.
Oh, siri unifungue
Shikamoo mama.
Kuwa upate yako. Hivi nilivyokuja hapa nikaongea na wewe, nilikutuma kamwambia Doni?
Hapana mama.
Sasa
Hapana mama, ila mimi sikumwambia kwa ubaya.
ila ulimwambia kwa uzuri. Huo ndo uzuri? Nakuuliza, huo ndo uzuri? Mpumbavu mmoja we, mjinga wewe. Eh? Niongee mimi kitu, wewe ndo kamueleze mwanangu. Eh? Kwa raha gani? Kwa furaha gani? Ulimwambia ili weje? Eh? Nikwambie. Sasa ulimwambia ili weje? Eh? Nakuuliza, we mjinga mmoja mpumbavu. Ulimwambia ili weje? Eh? Ulimwambia ili weje? Sasa nikwambie hivi, ni heri nimuone mwanangu akiwa chizi kuliko kuitwa marehemu. Una pumbavu wewe.
Bibi, huyu kama muelewe atakuwa mshaelewa. Na wewe acha kulia kinafiki. Mazungumzo ya watu wawili. Wewe unapeleka kwa mwenyewe ndio nini sasa? Twende bibi.
moyo wangu. Mara ghafla nyumbani naleta mkwe, lakini mama hauko tayari, unamfukuza eti atoke, hisia zangu hata uzijali. Feti, Feti, Feti we, Simsikilize huyo mama Feti, na kuomba nielewe upande,
Feti. Kwa unioni au dharau?
Nimekuona.
Sababu unanipita kama kisiki vile, kama mtu ambaye unijui.
Wewe unataka nikufanyeje labda?
Kwani mimi nani kwako?
Nani kivipi yani? Ulikuwa. Sasa hivi hiyo nafasi ambayo ulikuwa nayo wewe, sasa hivi ameshachukua mtu mwingine.
Mbona imekuwa ghafla hivi? Yaani kama mtu ambaye tayari ushajipanga kwa tukio zima. Yaani tukio la mamangu kuja tu juzi kati hapa leo wewe uko na mtu mwingine kweli?
Hivi ulitegemea kwamba mimi vile vitendo vyote ambavyo anavifanya mama yako nitavifurahia, au ulitegemea kwamba mimi nitabaki vile vile? Hebu niangalie kwanza vizuri. Hebu niangalie vizuri kwanza. Nipandishe kuanzia juu mpaka chini. Unanionaje kwani? Ni mtu wa kukaa tu hivi bila mtu.
Yaani sasa ndo napata taswira halisi ya wewe ulivyo. Kumbe tu ulikuwa umevaa vazi la kondoo ni chui. Kwa muda ambao tumekaa mimi na wewe katika maisha ya furaha na amani, nimekupa unachokitaka, nimekujali wewe na familia yako. Haya ndo malipo. Yaani wewe ni mnyama kiasi hiki.
Unajua ulichokifeli wewe kitu kimoja tu. Yaani hayo yote ambayo unayazungumza kwangu mimi, ilibidi uonyeshe huo wanaume wako kwa mama yako mzazi.
Sasa
Yaani kule ndo ungeonyesha, alafu ndo ungekuja kuniwekea kibesi mimi.
umesahau kila kitu kwa muda mfupi sana, yaani muda mfupi mno. Hata kama sawa, mama yangu ndio mwenye makosa, si mimi, lakini kupaswa kunifanyia hivi. Mwamba, mimi huyu ujue mimi ni mchumba wangu afu nampenda sana ujue. Usinifanyie hivi mwa. Mimi mwanamume mwenzako, yaani imagine vaa viatu vyangu wewe kuwa mimi. Unajisikiaje hivi?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Kila viatu vina namba yake. Huyu mwanzo alikuwa mkeo, lakini pia kwa sasa huyu mimi ni mke wangu. Ina maana kwamba tayari namba ya viatu hivi mimi ndo ninavivaa. Fanya process nyingine ya kutafuta namba nyingine ambayo inaweza kuendana na wewe, ila Feti ni mke wangu na ninampenda sana bro. Naomba ufahamu hilo jambo.
lakini mama hauko tayari, unamfukuza eti atoke, hisia zangu hata uzijali. Feti, Feti, Feti we, simsikilize huyo mama Feti, na kuomba nielewe upande.
Oh, anko karibu. Mbona umekaa nje? Sijakuzoea hivyo. Kwa shida gani? Sijakuzoea.
Ah, siko sawa tu leo.
Vipi mjomba, mbona hujafikia ndani, umefikia kukaa nje hapo, unaonyesha kama umepoa sana. Shida ni nini?
Ah, siko sawa tu mjomba. Yaani siko sawa, nahisi kuchanganyikiwa. Ya.
Uko sawa kivipi mjomba?
Tatizo hapa ni dada yako ambaye ni mama yangu mimi. Si mara moja, si mara mbili. Imekuwa desturi sasa. Imekuwa kila nikipeleka mchumba mama yangu anamkataa. Mchumba wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne amemkataa. Hata yule binti ambaye tumetaka kumposa juzi pale Kilimani pale amemkataa. Kuna binti mwingine wiki mbili zilizopita anaitwa Feti pia amemkataa. Sasa najaribu kuwaza, nafikiria sababu ni nini mama yangu ananikataza mimi nisioe. Ameniruhusu mimi kuwa na wanawake yani ovyo ovyo, kuwa na michepuko, niwe na zinizini, lakini sio swala la ndoa. Yaani mama nikwambia swala la ndoa anakuwa mbogo. Kwa hiyo wanko, nimekuita hapa kwa jambo, nimekuja hapa kwa jambo moja hili. Ukanisaidie, uende kwa mama, ukaongee naye, nijue kipi hasa kisa na mkasa kinachosababisha mimi hataki nisioe. Uende kawa na sababu zake za msingi sana. Lakini hawezi kuniambia mimi. Wewe kumbuka ni mama yangu. Mama yangu yule, wewe dada yako, kuna uwepesi kidogo.
Mjomba, ili swala mimi nitakwenda na nitahakikisha ili swala utakuwa sawa. Wewe umeshafikiria umri mkubwa kujitegemea. Ukija kuangalia wewe sasa una uhuru wako, umeshatimiza, umemaliza chuo, unatakiwa uwe na familia yako. Hivi kwa nini dada yangu anakuwa hivi? Unajua kuna vitu vingine anaweza kujisababishia hata matatizo mwenyewe. Jamii wanaoangalia. Umri wako umeshafika na una haki uwe na nyumba yako, uwe na familia yako. Kwa nini dada yangu anaangalia hivyo? Mjomba, hili swala mimi nitalihakikisha nalivalia njuga na kwenda hadi kwa sister na nitalimaliza.
Nisaidie katika hilo. Kaongea na mama ili nijue.
Mara ghafla nyumbani naleta mkwe, lakini mama hauko tayari.